Mwingine ni huyu hapa ambaye aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amejitetea vikali kuhusiana na madai kwamba alitorokea majukumu yake wakati taifa lilipokuwa linakumbwa na msukosuko wa maandamano kwa miezi miwili sasa, yakiongozwa na wana Gen Z, na kusema kwamba hiyo ilikuwa ni jukumu la idara ya huduma za polisi. Pia kuliibuka maswali kuhusu yeye kuwa tajiri wa milioni 150 zaidi chini ya miaka miwili afisini. Duncan Khaemba anamdondoa akiwa kikangoni.
Welcome.
Msomi Profesa Abraham Kithure Kindiki alijipata kwenye kitimoto baada ya bunge kumtaka asimulie vifo, majeraha, uharibifu wa mali na kutekwa nyara kwa Wakenya wakati wa maandamano ya hivi punde nchini yaliyoongozwa na rika la wana Gen Z. Kamati ya uteuzi ilimtaka asimulie kwa kinagaubaga shutuma za ukiukaji wa haki za binadamu, ukatili wa polisi dhidi ya vijana hao.
The operational matters are handled by the command of the National Police Service, and therefore the minister doesn't give operational directives. We have communicated the policy during my time in office, the policy of the Kenya Kwanza administration on policing, which includes zero tolerance on extrajudicial killings, zero tolerance on abuse of human rights, and restraints in the use of force, limited only, the use of force being limited only to cases contemplated in the Constitution and the National Police Service Act and the schedule thereto, in the defense of life of the officer or the life of the people of Kenya.
Kwa mjibu wa Kindiki, rekodi za polisi zinasema ni watu 42 waliouawa, majeruhi walikuwa 486 ikiwa ni raia, kisha polisi walioumia walikuwa 385. Jumla ya vijana 1387 walikamatwa, magari 54 ya polisi yakiharibiwa na yale ya raia yakiwa ni 110.
The police did their best, and in the event, as it is possible, that any officer went beyond what is allowed in terms of the use of force, it is now the work of the Independent Police Oversight Authority and other accountability agencies to help the country to bring to closure the issue of justice for excess use of force. I want to submit as follows, Mr. Speaker, that
Sada.